This November, we will come together and declare with one voice.
Ni mbio kuelekea uchaguzi wa urais Marekani, Novemba 5 mwaka 2024.
In order to make America great and glorious again, I am tonight announcing my candidacy for President of the United States.
Wagombea kutoka vyama tofauti tofauti.
So nothing is outside of the realm of possibility, and I'm going to keep fighting as hard as I can to win this election.
We need you to be part and parcel of wrestling with this corporate duopoly, this two-party system.
People are tired of being thrown under the bus by wealthy elites and their bought politicians.
Kwa majina naitwa Josephat Richard Mwambula, ni Mtanzania ninayeishi katika taifa la Marekani, katika jimbo la New York, mji wa Rochester. Katika kuzungumzia suala la kura 538, namna ambavyo zinaweza zikamweka mtu katika nafasi ya urais wa taifa la Marekani, ni kwamba katiba ya taifa la Marekani imetoa nafasi hizi kwa kitaalamu inaitwa Electoral College kwa watu wawakilishi kutoka katika majimbo, na nia ya katiba ya nchi ya Marekani ilikuwa inaipa nguvu zaidi majimbo kuliko bunge kufanya maamuzi ya rais wa taifa la Marekani. Na katiba inasema kwamba ili mtu ashinde kuwa rais lazima apate kura 270 na kuendelea, ndo anatangazwa kuwa mshindi kama rais wa taifa la Marekani. Na kwa kweli katika namna anavyofanya kazi, kura moja katika majimbo madogo ina nguvu kubwa kuliko kura moja katika ukilinganisha katika majimbo makubwa. Lakini nitagusia katika swing state. Swing state ni majimbo ambayo hayaeleweki nani anaweza akachukua. Kwa hiyo majimbo haya wanayaita katika duru za kisiasa inaitwa battlefield states, kwa ambayo ni majimbo ya Arizona, Georgia, North Carolina, Pennsylvania, Michigan, Wisconsin and Nevada. Kwa hiyo majimbo haya unaona nguvu nyingi inawekwa hapa kwa sababu ndio majimbo ambayo maana yake yale yakikupa, maana yake uhakika wewe wa kushinda unakuwa ni mkubwa. Lakini kwa hiyo katika mfumo huu kuna public vote ambayo ni ya wananchi, lakini pia kuna electoral vote. Sasa wale watu baada ya uchaguzi kufanyika katika popular votes ambayo imefanyika kwa wananchi wote, matokeo yanatangazwa na wale wasimamizi wa uchaguzi, na baada ya hapo yakisha kuwa certified na wale wasimamizi wa uchaguzi, wale sasa electors wanakutana katika majimbo yao na kuyapitisha, kuyaangalia matokeo na kuyapitisha matokeo. Na hii kwa kweli itatokea katika siku ya tarehe 17 mwezi Disemba mwaka huu. Na baada ya hapo, baada ya electors kucertify matokeo, wanatuma vyeti, wanatuma cheti maalum kwa bunge la Marekani ambao ni Congress. Lakini Congress sasa baadaye inaanza kuyahesabu na kuyathibitisha kuthibitisha hizo kura katika session maalum ambayo itafanyika mnamo tarehe 6 Januari mwaka 2025. Na baada ya hapo makamu wa rais anakuwa anaongoza kikao hicho na atachukua bahasha na itafunguliwa na itasomwa kwamba nani ambaye atakuwa ni mshindi ambaye ataenda kuapishwa katika tukio la kihistoria mnamo tarehe 20 Januari katika mji mkuu ama mji mkubwa wa kisiasa hapa katika taifa la Marekani, Washington DC, ambao ni capital city ya taifa la Marekani. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo namna ambavyo hizi namna swing state inavyo affect na ile kura 538 ambavyo inaweza ndio inamfanya rais wa taifa la Marekani ashinde.